أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم أفضل الصلاة وأزكى التسليم على أشرف الخلق وأعز المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج والعافية والنصر يا الله، واجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه والحامين عنه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحرسني بعينك التي لا تنام من كل سوء، وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. Amma ba'd, kwanza kabisa nizitoe shukrani na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia fursa nyingine tena ya kuweza kusimama kwa khidma ya watu wa nyumba tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia katika hatua ya pili niweze kuwashukuru nyote mliohudhuria, mashekhe wangu, maustadhi wangu, walimu wangu, ndugu zangu katika Uislamu. Na zaidi shukurani zangu nizifikishe kwa jopo na kamati andalizi iliyoweza kufanikisha jalsa hii tukufu, ambao kwamba wanajituma usiku na mchana kuhakikisha fursa hii inapatikana ya kuweza japo kumkumbuka kidogo Aba Abdullah alayhi salam, ambaye kwamba ni madrasa kubwa yenye mambo mengi. Na kabla hatujaanza mazungumzo yetu, ni kurekebisha kauli ya ndugu yangu, rafiki yangu Samahati Sheikh Abdallah Mulindwa kwa sifa alizozitanguliza, na kwamba ni kutokana na hali ya urafiki tu, lakini nyingi katika hizo alizozitaja hazijakuwa bado ni sifa zetu. Insha Allah katika siku zijazo, Mungu akijalia na amjalie yeye na atujalie sote insha Allah. Mada ambayo kwamba nitaizungumzia kwa leo, nikijitahidi kuenda na muda, ni kama ilivyotangulia na ilivyotangulizwa mbele yenu. Tunamjadili moja katika viungo muhimu, Abul Fadhl al-Abbas, ambaye alishiriki katika uwanja wa Karbala akiwa ni katika kiungo muhimu mbele ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Tunamjadili tukisema kuwa yeye Abul Fadhl al-Abbas ndiye muhami wa dini na sheria ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini ili tuweze kujua ukubwa wa bwana huyu, utukufu wa bwana huyu mtukufu, likay naarif janiban min azamati sayyidina wa maulana Abil Fadl al-Abbas alayhi salam, yalzim au yulzam alaina an nu'arrifa awalan azmati ma hama anhu, Ili tuweze kumwarifisha Abul Fadhl al-Abbas aweze kujulikana ni nani, utukufu wake ni upi, ni vyema tuweze kuelezea kile ambacho alisimama siku hiyo na kuweza kukihami. Siku kama alivyotanguliza ni siku ya saba, tukiingia ndani ya usiku wa kuamkia siku ya nane, siku ya Abul Fadhl al-Abbas. Abul Fadhl al-Abbas alichokifanya ni himaya kwa dini ya Kiislamu na sheria ambayo kwamba imebainishwa na Bwana Mtume Muhammad. Na dini hii na sheria hizi kama anavyotanguliza mwelezaji anasema, kana mutamathilan wa mutajassidan yawma dhaka bil Imam al-Husaini alayhi salam. Hii dini tukufu na hizi sheria ambazo tuliziletewa na Bwana Mtume zilikuwa amejipamba nazo al-Imam al-Husaini alayhi salam. Fahama alayhi salam an dinihi wa imamihi bitilka alhimayati allati aujabat ila shahadatihi. Abul Fadhl al-Abbas alisimama kuweza kuihami dini hii na sheria hizo ambayo mwisho wake zilipelekea yeye kufikia kwenye shahada. Tilka shahadatu allati abbara anha al-ma'sum alayhi salam bi anna fi qatlihi untuhikat hurmatu ad-din wa huwa al-islam. Shahada aliyoipata Abul Fadhl al-Abbas, na katika shahada hii al-Imam al-Ma'sum aliiabiri kwamba katika kuondoka kwake na kuuawa kwake, kama ilivyotangulizwa kwenye ziara yake Abul Fadhl Abbas, la'ana Allahu ummatan istahallat minka almaharim wantuhikat fika hurmat alislam. Katika kuuawa kwake heshima ya dini tukufu ya Kiislamu ilivunjika. Hapa jambo muhimu ambalo tunakuja kulisoma na ibra ya tukio zima la Abul Fadhl al-Abbas kusimama na Aba Abdillah katika siku kama ile ni kuona kwamba aliitanguliza dini zaidi ya chochote alichokuwa nacho. Katika wasia wa Amir al-Mu'minin alayhi salam annahu qala idha hadarat baliyatun faj'alu amwalakum duna anfusakum, endapo mmoja wenu atapatikana na balaa aina yoyote, basi zijalieni mali zenu ziweze kutangulia nini? Zitangulie nafsi zenu. Yani kabla ya nafsi zenu kufikiwa itangulie mali kwanza. Anaendelea Amirul Mu'minin akisema, wa idha nazalat nazilatun faj'alu anfusakum duna dinakum, na ikiwa kutatokea lolote lingine la zaidi ya hapo, basi zitangulizeni kwanza nafsi zenu kabla haijafika nini, hamjaitanguliza dini yenu. Anajaribu kusema nini? Anasema fa'lamu anna alhaliku man halaka dinuhu walharibu man huriba dinuhu. Basi fahamini ya kwamba aliyepotea, aliyehasirika zaidi, aliyepata hasara ya hali ya juu ni yule ambaye kwamba ameipoteza dini yake, ni yule ambaye dini yake imemtoweka. Huyo ndo mwenye hasara kubwa zaidi. Kwa hivyo, kwanza alikuwa atangulize mali zake, kisha nafsi yake, ndo ikiwa italazimu, ambapo haifai ni yeye kuja kuipoteza dini yake baada ya kukutana na balaa yoyote ile.
Hii inatuleta katika mazungumzo muhimu na maneno muhimu na maarufu aliyoyatamka Aba Abdillahi al-Husayn alayhi salam. Katika kauli yake anasema, annasu abidu dunya, watu na wanadamu ni wengi wa kuabudu nini? Wa kuabudu dunia. Waddinu laikun ala alsinatihim, na dini inabaki tu kwamba iko wapi? Ipo kwenye ndimi zao. Wao ni waabudu wa dunia, lakini ndimi zao peke yake ndizo zinazotamka neno la Uislamu, iman na dini. Yahutunahu ma darrat maayishuhum, wao dini hii huipeleka kulingana na vile maisha yao yatakavyokwenda. Mara nyingi inakwendana na matukio ya maisha yao.